Bondia wa Tanzania na mfalme wa mbwembwe na mishauo Karim Mandonga ameshinda pambano jingine moto jijini Nairobi. Mandonga amempiga Kenneth Lukyumuzi raia wa Uganda katika pambano lililoandaliwa katika ukumbi wa uwanja wa Kasarani. Januari mwaka huu, Mandonga Mtu Kazi alimlima Mkenya Daniel Wanyonyi katika ukumbi wa KICC na kuapa kuwa atarudi kumzika mtu. Mandonga amempiga Kenneth Lukyumuzi katika pambano lililoandaliwa mnamo Jumamosi Machi 25 katika ukumbi wa uwanja wa kimataifa wa Kasarani. Mtu Kazi alikabidhiwa ushindi kwa uamuzi wa majaji ambao walipaza sauti yao baada ya raundi ya 8 ya mchezo huo, Lukyumuzi raia wa Uganda akionekana kuzidiwa. Mandonga mwenyewe alisema ile ngumi ya mlunga mbunga nilotangaza inamhusu huyu, yaani kipigo na hatoboi huyu, aje akijua wewe type yako ni kupigana na Wanyonyi, uje umuone adhabu anayopata nayo huyu, Mandonga alisema kabla ya mchuano. Januari mwaka huu Mandonga alishinda pambano jingine moto katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi kwa kumtandika Mkenya Daniel Wanyonyi. Pambano hilo lilivutia umati mkubwa wa watu kutokana na mbwembwe na mashauo ya Mandonga, na kwa kweli waliohudhuria hawakukosa burudani waliotarajia. Wawili hawa walisukumana hadi raundi ya 5 ambapo Mtu Kazi aliendelea mashambulizi na kumfanya Wanyonyi kudinda kurejea kwa raundi ya 6, ushindi akipewa Mandonga. Mandonga ameendelea kujizolea sifa kemkem kwa staili yake ya kuongea sana kabla ya mchezo na hata baada ya mchezo huwa anaendelea kuongea hata kama amepigwa.